Cha kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha namna ambavyo ni mkomavu kwenye uongozi. Na mimi naamini kufanya haya mambo ambayo ameyafanya kwa muda mfupi, sisi kama wabunge, mimi kama mbunge mwanamke katika jimbo la Nkasi Kaskazini, tunamwombea kasi aliyoanza nayo aendelee nayo, lakini tunamwombea zaidi afya njema katika majukumu yake yanayoendelea nayo. Na hii inatufundisha pia kwamba hayuko pale kwa sababu ni mwanamke, yuko pale kwa sababu ana sifa ya kuwa kiongozi. Na kama ana sifa hiyo, wale wote ambao tuna appreciate yale anayofanya, lazima tumpe ushirikiano wa kutosha kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwanza ametumia uzoefu wake ambao alikuwa nao kwenye nafasi ya makamu wa rais kwa sababu aliwafahamu. Lakini ameona asifanye maamuzi makubwa zaidi. Ameanza na yale ambayo mimi nayaona ni madogo, kuwabadilisha wengine kwenye nafasi mbalimbali, lakini bado wako kwenye baraza la mawaziri. Lakini pia wakati mwingine sisi vijana tunasema ameamua kuwabipu. Kwa hiyo wale watakaombipu zaidi atawapigia. Kwa maana nyingine ametoa maagizo kwamba wale ambao watashindwa kuwajibika atafanya basi maamuzi yanayostahili. Na tuliona alianza kwa kakangu Jafo kwa kuzungumza naye tu kwamba tunaweza kukusaidia kama tutaona ile jambo ni gumu, lakini badala ya kumuondoa amempa wizara nyingine. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa mawaziri ni vizuri wakajua kasi ya mtu waliye naye sasa anataka nini. Wakishajua hitaji lao basi wayaishi hayo ambayo yeye ndo kipaumbele chake. Asante sana.